Ebana, mambo vipi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media. Karibu sana katika chaneli yetu ya Bio Media katika kuangazia zile taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kukukusanyia, kipi ambacho kimeweza kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Official Rose D on the microphone kwa ajili ya kuhakikisha basi unazipata zile za kiburudani zaidi. Ebana, mwanadada Mange ameumbuka vibaya baada ya Jux pamoja na Nigeria wake mwanadada Priscilla kuposti ujauzito wao, kumbe Jux mzima Mungu amefanya. Sasa ni moja kati ya story ambayo imeweza kuwa gumzo kweli mitandaoni, ambayo kiukweli imetikisa sana mitandao ya kijamii kwa sasa. Ni kuhusu msanii Jux ambaye kiukweli amegonga nyoyo za mashabiki zake, lakini pia amewaumiza vibaya mno maadui zake ambao wamekuwa wakimuombea mabaya bwana mkubwa huyu. Bila shaka kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi itakuwa rahisi sana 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 kunielewa hili ambalo nimekusogezea kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Juma Jux yenye wafuasi milioni 7.8. Ameweza kuposti picha za ujauzito wa mke wake kipenzi Mnigeria wake mwanadada Priscilla. Bwana, Priscilla ndo amekuwa mwanamke wa kwanza ambaye ameandika historia kubwa kwa Jux kuwa ni mwanamke wa kwanza kumbebea ujauzito bwana mkubwa Jux, japokuwa wanawake ambao aliwahi kuwa nao na kuachana nao kulikuwa na ripoti ya kuwa wana mimba lakini zinapotea tu, hatuzioni zinaenda wapi. Kwa upande wa Priscilla ndo mwanamke wa kwanza kabisa ujauzito wake kuonekana. Kwa hiyo Jux na Priscilla bana wanatarajia mtoto. Hawajaweka wazi kuwa ni mtoto wa jinsia gani ambaye atakuja, lakini bana ametumia ukurasa wake ama jukwaa lake la Instagram kumshukuru Mwenyezi Mungu ametenda. And of course mastaa mbalimbali wameweza kumpongeza Jux kupitia Instagram yake, lakini pia wapo mashabiki zake wamempongeza na watu wote kiukweli wameweza kumpongeza bwana mkubwa Jux, maana hili lilikuwa ni jambo lake la kulitaka siku nyingi, watu wanaweza kusema ilikuwa ni kiu yake ya muda mrefu. So bila shaka kuna baadhi pia mashabiki ambao wamemgeukia mwanadada Mange na kuanza kumshushia kichambo kizito mara tu baada ya ujauzito wa mwanadada Priscilla kupostiwa katika mitandao ya kijamii akionyeshwa kwamba ni mjamzito. Na kulishawahi kuibuka fununu kwa Jux na mke wake wanatarajia mtoto kama ilivyokuwa kawaida mitandao ya kijamii walibeza, ikiwemo mwanadada Mange pia alikuwa mtu wa kwanza ambaye alisema kuwa Jux hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke, na ndio maana wanawake wengi aliowahi kuwa nao wamekuwa wakimkimbia, na wanapokutana na wanaume wengine huwa wanabeba mimba, mfano Vanessa Mdee. Lakini pia alivyoondoka kwa Jux akaweza kupata ujauzito wa Rotimi. Kwa hiyo kupitia mfano huo Mange ambao ameweza kutoa alisema kabisa Jux hana uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Sasa hii ni nini? Mashabiki wanauliza na kusema kuwa Mungu anapoamua kutenda basi hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia hilo. So mwanadada Mange bwana, kiufupi ni kwamba ameumbuka. Sio Jux tu, hata Wema ipo siku anaweza kushika mimba, hata Zuchu na wengine kibao ambao Mange amekuwa akiwacheka kuwa hawana vizazi, Mungu anaweza kafanya jambo na wakaweza kupata ujauzito na Mange ataumbuka zaidi. Sasa hizo ni kauli za baadhi ya mashabiki mara tu baada ya Jux na mke wake mwanadada Priscilla kutoka nchini Nigeria kuposti picha ya ujauzito wao. Kwa hiyo Jux na Mnigeria wake kwa sasa ni rasmi wanasubiri mtoto. Nini maoni yako katika hili, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media? Lakini pia umepata funzo gani kufuatia mimba hii ya maajabu, mimba hii ambayo wengi hawakuitarajia? Kwenye section comment andika maoni yako juu ya hili, tutaweza kupita nayo. Baada ya kuandika hapo, tutaisoma vizuri kabisa kunako next video. And I hope umeweza kuenjoy mwanzo mpaka hapa ambako tumefikia katika kukusimulia yaliyojiri kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ujauzito wa mwanadada Priscilla, mke rasmi na official wa bwana mkubwa Jux, msanii kutoka nchini Tanzania ambaye amevuma kwa muda mrefu sana na tetesi za kutoweza kumpatia mwanamke yeyote yule ujauzito. So hii imekuwa ni tofauti mara tu baada ya mke wake Priscilla kubeba mimba. Na wao walikuwa kwenye kundi kwamba Jux hana uwezo wa kumpa mwanamke mimba, ama na wao walikuwa kwenye kundi gani?
Section comment itasomeka vizuri kabisa mara tu baada ya wewe kuandika ujumbe wako. Tuendelee kukusogezea update mbalimbali. Mimi ni Official Rosdy and the microphone. Na kwa ajili ya kukuhabarisha, endelea kusubscribe na kuendelea kushare, kulike, itakuwa inapendeza.